Jua mbingu huwa zinasimama. Kama mbingu zinasimama, mambo yote yanafanyaje? Maana huwezi kujua. Tumefundishwa habari za nyakati za mwisho, na Biblia inasema kama vile mwali wa moto kufumba na maana yake ni kwamba hii ibada inaweza isiishe Yesu akawa amerudi. Amina. Kwa hivi ngoja niwahi ili asiachwe hepi. Oh, haleluya! Mimi sijaona wamama walioshangilia. Sijaona, sijasikia. Haleluya. Hamjaona malaika jamani? Mnawaona malaika? Mnawaona malaika? Mnawaona malaika? Ayayayayaya. Sikia nikwambie, yuko malaika ameshuka, yuko mbele yake na ana kitabu kwa wino wa damu ya mwana-kondoo, anasubiri atamke, andike jina lake. Yeye ni shahidi wa wokovu wake. Oh, haleluya. Bado sijaona tukio. Unajua hata tukiishia ibada ikiishia hapa. Sasa umekuja hapa ukarudi na dhambi zako, umekuja kufanya nini? Ukarudi na dhambi zako. Oh, haleluya. Basi umesema dada nani? Happy Jackson, piga magoti. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Nena mema. Yanena wokovu. Yanena wokovu. Oh, yanena wokovu. Wokovu. Damu. Basi utatamka maneno haya nitakayo tamka. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, mimi Happy Jackson ninaomba kusimama patakatifu pako kwa neema uliyoiachilia ulimwenguni ya wokovu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, mimi Happy Jackson ninaomba kusimama patakatifu pako kwa neema uliyoachilia ulimwenguni ya wokovu.
Mimi sikustahili, nami ninaomba katika jina la Yesu unisamehe.
Mimi sikustahili, nami ninaomba katika jina la Yesu unisamehe.
Unajua maisha yangu, mawazo yangu, kunena kwangu na matendo yangu.
Unajua maisha yangu, mawazo yangu, kunena kwangu na matendo yangu.
Ninaomba Baba, kwa damu ya Yesu, futa makosa yangu, maovu yangu, na kama ilivyoandikwa, wewe utayakumbuka tena.
Ninaomba Baba, kwa damu ya Yesu, futa makosa yangu, maovu yangu, na kama ilivyoandikwa, wewe utakumbuka tena.
Katika jina la Yesu ninaomba, futa jina langu katika vitabu vya hukumu.
Katika jina la Yesu ninaomba, futa jina langu katika vitabu vya hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo Yesu Kristo.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo Yesu Kristo. Ninapokea wokovu kwa jina la Yesu.
Ninapokea wokovu kwa jina la Yesu.
Mimi ni wako, ee Yesu.
Mimi ni wako, ee Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakupa maisha yangu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakupa maisha yangu.
Ninaomba unilinde, ninaomba unitunze.
Ninaomba unilinde, ninaomba unitunze maisha yangu, ninakupa wewe uyatawale.
Maisha yangu ninakupa wewe uyatawale. Bariki vipawa, karama na kazi za mikono yangu.
Bariki vipawa, karama na kazi za mikono yangu.
Sitakuacha Yesu hata utakaporudi.
Sitokuacha Yesu hata utakaporudi.
Weka ndani yangu nguvu ya Roho Mtakatifu aniongoze kuishinda dhambi.
Weka ndani yangu nguvu ya Roho Mtakatifu aniongoze kuishinda katika jina la Yesu napokea wokovu.
Katika jina la Yesu ninapokea wokovu. Katika jina la Yesu naamini nimeokoka.
Katika jina la Yesu naamini nimeokoka.
Amen.
Amen.
Yehova, ninaweka chapa ya damu ya mwana kondoo katika paji la Happy Jackson Chapa hii Yehova, sawa sawa na neno lako katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17, tangu sasa mtu yeyote asinitabishe, maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana-kondoo ikawe ni ishara kwa wale malaika walinzi, wale wa msaada, wale wa vita. Ninaweka ndani yake ile nguvu, Roho wako Yesu Kristo ukamlinde Bwana, ukamtie nguvu, aishi maisha ya utakatifu hata wakati utakaporudi kulinyakua kanisa. Yehova akawe baraka kwa familia, akawe baraka kwa kanisa, akawe baraka kwa jamii, na kila nguvu za giza katika mwili wake zinang'oka kwa jina la Yesu Kristo. Mwili huu sasa ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la nguvu za giza, sio hekalu la mapepo, sio hekalu la majini. Kwa damu ya mwana-kondoo ninafuta kila siku za uovu na kalenda za vipepo katika maisha ya Dismas kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Shangilia Yehova kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Gabriel Kazimira Tamara. Ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa kanisani.
Nina
Yeah, nimekuja.
Zidonga ziwelale, zidonga ziwelale, zidonga ziwelale, zidonga ziwelale, zidonga zidonga, zidonga zidonga, zidonga ziwelale, zidonga ziwelale. Anaweza kukuokoa, anaweza kuokoa Yesu, anaweza kukuokoa sasa.
Anaweza kukuokoa, akuweke huru, akuweke huru, akuweke huru, akuweke huru, akuweke huru.
Wela, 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 wela. Oh, haleluya! Hii sema hii ni ibada ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa kabla hawajaendelea tena kusema, inawezekana hapo wengine wawili huko. Haleluya! Unampokea Yesu?
Kwa jina salimia.
Unampokea Yesu? Unampokea Yesu? Ay. Haleluya! Unampokea Yesu?
Amen.
Amen. Zindonga, zindonga. Oh, zindonga, zindonga. Wela. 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 Ziwela. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kama wewe sio mgeni, kila siku naabudu hapa, na wewe kwa nini usimpokee Yesu? Unajua unaweza ukawa tu umezaliwa na askofu lakini hujamkiri Yesu, si ndio? Umezaliwa na mchungaji hujamkiri. Kwa hiyo hii sala tutakaoongoza hawa na kanisa zima, simama juu. Ninaomba kipaza sauti kingine, na ninaomba mama askofu ataongoza kwa sala ya toba, askofu mkuu, na kisha tutaomba kwa ajili yao. Kipaza sauti kingine tutamshikia huyu. Umesimama huko nyuma, hebu wote tunyoshe mikono namna hii, na wewe tamka tu kwa kinywa chako. Amina, amina. Anza upya leo.
Ameshapokea.
Amina.
Tuombe sana tutaratibu. Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi,
Mimi ni mwenye dhambi, sikustahili kabisa kuitwa mwana wako,
sikustahili kuitwa mwana wako,
lakini kwa sababu ya upendo wako
ila kwa sababu ya upendo wako
uliyejitoa pale msalabani kwa ajili ya kunitafuta mimi, na ndipo nikakubalika kuitwa mwana wako.
uliyejitoa kwa msalabani kwa ajili ya kunitafuta mimi, na ndipo nikakubalika kuitwa mwana wako.
Ee Yesu, ninakuhitaji muda huu na wakati huu.
Ee Yesu, ninakuhitaji muda huu na wakati huu, naomba ufute
Naomba ufute dhambi zangu katika kitabu cha hukumu,
dhambi zangu katika kitabu cha hukumu, jina langu likaandikwe katika kitabu cha uzima.
jina langu likaandikwe katika kitabu cha uzima. Ee Yesu, naomba unisaidie kuushinda ulimwengu na kukutazama wewe.
Ee Yesu, nisaidie kushinda ulimwengu, kutazama wewe.
Ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu na
Mungu aliye hai, wewe ni Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana.
wewe ni Mungu mwaminifu, ni Bwana.
Kwa damu ya mwana-kondoo ninawasha moto ndani ya kijana huyu, yeye aliyesimama mbele yako na kukiri.
Neno lako linasema kwamba ni furaha iliyoje huko mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anayekupokea wewe.
Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo ninatamka mwanzo mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, ulisema katika neno lako, mchungaji mwema unaacha kondoo 99 ili kutafuta kondoo mmoja aliyepotea.
Zile nguvu za magereza, nguvu za minyororo, nguvu za kamba zinakatwa kwa jina la mwana-kondoo.
Na hawa walioko hapa Bwana ni miongoni mwa kondoo wale waliokuwa sasa wamerudi zizini.
Anamwisha kutoka katika ufalme wa giza, na kwa damu ya mwana-kondoo inamwingiza katika ufalme wa mbinguni, ufalme wa Yesu Kristo.
Bwana, ninawaweka mikononi mwako Yesu, uwasaidie, uwasimamishe Bwana, wasimame na wewe, wakakuegemee wewe na kukutegemea wewe Bwana.
Mtunze, mlinde kwa damu ya mwana-kondoo kutoka kwake Yehova. Jua lisipige wakati wa mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Washikilie vishawishi vya ulimwengu na mamlaka yote ya dhambi pamoja na shetani.
Kama vile Bwana milima inavyozunguka Yerusalemu, umzunguke na kumzingira kwa damu ya mwana-kondoo.
Ni maombi
Inamjengea boma la chuma na kuta za shaba kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Tafakari maneno yako ya kudumu katika
Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake ukaseme naye na kumwongoza hata wakati wa kuja kwako Yehova, katika jina la Yesu naomba, amina. Oh, haleluya! Mshangilie Yesu kwa makofi.
Hallelujah, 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 hallelujah. Amen.
Amina. Basi kipaza sauti, wageni wengine waendelee kutusalimia. Tunaokoka kila siku. Sema tunaokoka kila siku.
Bwana asifiwe.
Yaani nikwambie, ile sala uliyosema miaka 10 iliyopita inawezekana haipo tena. Amina, karibu.
Bwana.